Nguvu ya kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna mambo mingi usipoyafuatilia hayawezi kutendeka. Haijalishi ni unabii wa aina gani ulionenwa, haujalishi ni maono gani uliyaona, ama ni ndoto uliota, ama ni maombi uliombewa. Pasipo wewe kufuatilia inakuwa ni ngumu kwa kile kilichonenwa, kilichotabiriwa na hata ulichokiona katika ndoto na maono na kile ulioombewa Mungu kuweza kukitenda, kwa sababu kuna hatua ya Mungu na kuna hatua ya mwanadamu. Haleluya. Tunaposema pursuing ama kufuatilia, it's the meaning of pursuing, it is to follow, to chase, to try hard to achieve something over time. Haleluya. Yaani ni kitu ambacho unakifuatilia, unakifukuza, unajaribu kukipokea ama kukichukua kwa sababu ya kitu ambacho ulitazamia. Kwa mfano, unaweza ukaambiwa ya kwamba baada ya miaka 2 maisha yako yatainuka ama utabarikiwa. Hautaenda ukae ungojee miaka 2 ifike, bali utaanza kufuatilia hiyo miaka 2 itafikaje, ama ni nini nitafanya ili ule unabii uweze kutimia, ni nini, ni vipi nitaomba, ni vipi nitatumika, how can I commit myself so that whatever prophecy ambayo ilinenwa, ile ndoto niliyoiona, yale maono niliyoyaona, ili yaweze kutendeka. Kwa sababu watu wengi tuko na ndoto, watu wengi tuko na maono, watu wengi tuko na unabii, tuko na maombi tuliombewa, lakini tumemfanya kuwa Mungu kuonekana ni mwongo, kwa sababu tuliponenewa katika roho, tulipofunuliwa katika maono, tulipoona katika ndoto, tulipoombewa, tulienda tukanyamaza, tukawa tunangojea pasipo kuelewa ni jinsi gani tunaweza tukafanya ili tuweze kufika mahali Mungu alikusudia, ili tuweze kufikia yale maono. That's why there are many believers who are discouraged. Wamekuwa wamevunjika moyo, wamekata tamaa. Kwa sababu gani? Kuna vitu walingojea lakini havijawahi tendeka. Kuna mambo walitabiriwa lakini hawajaiyaona. Kuna mambo waliyaona lakini katika ndoto, katika maono hayajawahi fanikiwa, hawajawahi yafikia, hawaoni dalili. Lakini tumesahau ya kwamba chochote ulichoona, chochote ulichonenewa, lazima uwe na majukumu ya kufuatilia. Pasipo kukifuatilia kitabakia dormant, kitabakia tu kimekaa. Haleluya. Ni sawa na kuchukua sukari na kuiweka ndani ya chai. Pasipo kuikoroga bado utakunywa chai kisicho na sukari. Tunakiitaga kekuketu nduvya. Ni nduvya ama duvya? Duvya ni ile chai haina sukari. So maisha ya watu wengi yamebakia duvya kwa sababu kilicho ndani yao hawajafuatilia, hawajakichochea kwa kufuatilia. Maono uliyoona haujayafuatilia kwa kuyachochea, haujayachochea kwa kuyafuatilia. Ndoto, unabii uliopewa. Maana kila mmoja hapa ako na prophecy, kila mmoja ako na maono. Hata nikisimamisha hapa watu niulize ni nini uliota, kuna mtu atakwambia vile aliota akiwa amesafiri. Kuna mwingine atakwambia aliota akiwa na duka kubwa. Kuna mwingine aliota akiwa na ministry kubwa. Kuna mwingine aliota akiwa ameolewa. Na kile alichoota hajafikia hata kota yake, hajafikia hata robo yake. Sababu ni nini? Yule Mungu aliyekuonyesha ni mwongo? Yule nabii aliyetabiri alitabiri uongo? Yale maombi uliyoomba hayakufika. Ni kwa sababu tumeshindwa kuelewa. Maana Biblia inasema neno la Mungu ni ndio tena amina. Chochote alichonena kitafanyika ndio na kitakuwa ni amina. Lakini kwa nini hakijafanyika ndio kwetu na amina? Kwa sababu hatujajua namna ya kufuatilia na hatujui ni nini tunastahili kufanya ndio yale unabii ama ule unabii ama ile ndoto iweze kutendeka. Unaombea usiku moja alafu unaenda unatulia. Pasta alishaniombea na ngojea kutendewa. Na ndio maana lile ombi linaenda linanyamaza. Unatabiriwa siku moja, unaenda unatulia, kwa sababu pasta alishanitabiria. Unabakia tu nilitabiriwa. Unaota unabakia niliona.
Na ndio maana Mungu wetu ameshindwa kupewa utukufu. Kwa sababu gani? Kile alichonena kwa maisha yetu bado hakijaonekana. Na si kwamba Mungu ni mwongo, ni sisi wenyewe ndio tumeshindwa kuelewa nguvu ya kufuatilia. Haleluya. Tunangojeaga vitu vitendeke kama popcorns. Hata popcorn yenyewe iliive, ilipuke, lazima ikae karibu na moto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anajua siri, anaelewa ya kwamba hata kufuatilia kuna nguvu. Na ndio maana wana wa Israeli walipotoka nchi ya Misri, kuanzia Exodus 14, kuanzia mstari wa 8, Biblia inasema kwamba Mungu akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu na akaamua kuwafuatilia. Haleluya. Akaamua kuwafuatilia. Kwa nini anawafuatilia? Kwa sababu aliyojua hawa watu wameshaondoka, ili tuweze kuwarudisha, hatutakaa tuwangojee warudi. Lazima tuwafuatilie ndio wakuje. Lazima tuwafuatilie ndio tuwafikie, ndio tuwarudishe. So kuna vitu viliondolewa kwako, kuna maisha yaliondolewa kwako, kuna unabii uliona ama ulitabiriwa kwako. Ili ule unabii ama vile vitu virudi, lazima uwe na nguvu ya kufuatilia. Na ndio maana shetani anajua nguvu ya kufuatilia, akaamua kuwafuatilia wana wa Israeli. Maandiko yanasema, na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa jeuri. Mstari wa 9. Wamisri wakawafuatilia nyuma yao na farasi wote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakapanda wakiwa wamepanga pale karibu na bahari, karibu na bahari, karibu na Pihahirothi, kukubalia Baal-Sefoni. Wana wa Israeli wakafuatiliwa. Kwa nini? Kwa sababu walipotoka Misri, Wamisri wakajua kwamba wafanyikazi wetu wameshaondoka, ili tuwarudishe kwa nafasi zao lazima tutawafuatilia. Hallelujah. There is power to pursue. Ukisoma katika kitabu cha First King verse number 19, 15 to 21, tuanzie hapo. Romans, sio mama, utanichukulia ile microphone nyingine iko pale, kwa hii naona inanyonga sana, sauti yake ilipungua. Hallelujah. Romans, no, samani. First King chapter number 19 verse number 15 21. Maandiko yanasema hivi: Bwana akamwambia, nenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukafikilie mtie, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Na Elisha mwana wa Shafati wa Abeli Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na itakuwa atakaye okoka upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua, na atakaye okoka upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Pamoja na hayo, nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilo muinamia Baali, na kila kinywa kisicho busu. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye joho za ng'ombe 12 mbele yake, naye mwenyewe alikuwa pamoja na lile 12. Eliya akapita karibu naye akatupa vazi lake juu yake. Tuendelee. Naye akamwacha ng'ombe Akamfuata Eliya mbio akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akaniambia, nenda urudi, na nini niliyokutendea? Akarudi akiacha, akafuata, akatwaa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Elisha akamhudumia. Sema amina. Sijui kama kuna kitu unanielewa hapa. Maandiko yanasemaje? Elijah alipokuwa amelala chini ya mretemu, ukisoma historia ya Elijah ni baada, katika hii topic ama mahali hapa, huo mlango, maandiko yanasema Elijah aliposikia habari zimekuja kwake kupitia Jezebel. Maana Ahab alimfuata Jezebel akamwambia Elijah vile ameua manabii kwa upanga. So Ahab alipopeleka habari zile, Jezebel akatumana ujumbe akamwambia kwamba anakuja kukumaliza kama vile ulivyomaliza wana wa manabii wa Baali, hivyo ndivyo nitakavyokumaliza. Samahani kidogo. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasemaje? Akarudi. Aliporudi, aliposikia habari za nani, za Jezebel ya kwamba ametoa hukumu, Elijah akaogopa. Punguza tu tena. Elijah akaogopa. Alipoogopa akasema, sasa nitafanya nini? Wacha nikalale chini ya mretemu ili nife. Akamwomba Mungu amuue kwa sababu roho yake inawindwa. Lakini Mungu akamtumia malaika akamletea kamkate, akaamka akalala tena. Akamletea mkate wa pili, akamwambia kula hii maana safari yako ni ndefu. Na Elisha alipoinuka akakula, akaenda mwendo wa siku 3. Na tena akaenda akapumzika tena, akalala katika pango. Mungu akamwambia unafanya nini hapa? Hapo akamtoa akamwambia sasa pitia njia ya Damascus, utampata Yehu na utampata yule mwingine pia, alafu na Elisha. Lakini Elisha atafanya nini? Atachukua nafasi yako. Ye utampaka mafuta ili achukue. Umepunguza vibaya tena. Eka vizuri vile kwako. Sauti ndio nilisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Akachukua nafasi yake. Akamwambia nitachukua your position. Atachukua your position. So Elisha alikuwa achukue position ya Elijah. So Elijah akiwa pale alishajua kwamba Elisha ndiye atakayechukua. Huu ni unabii, ni sauti ambayo iliongelewa kwa nani? Kwa Elijah, kwa sababu ya Elisha, ya kwamba he will take his position. Lakini si kwa sababu Mungu aliongea. Sijui kwa nini unanifanyia hivyo microphone, tafadhali. Si uniwekee tu vizuri. Ama niache nihubiri bila microphone. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasemaje? Baada ya hapo Biblia inasema kwamba Mungu alimuongelesha Elijah. Akamwambia Elijah, hii nafasi itachukuliwa na Elisha. Elisha ndiye atakayechukua this position. Lakini Mungu kusema haimaanishi ya kwamba itakuja automatically. Haimaanishi kwamba Mungu vile ameongea basi ataipokea tu, atalala alafu ajikute katika unabii. Haleluya. Na hivyo ndivyo tumeshindwa kuelewa leo. Many believers tumeshindwa kufikia kusudi la Mungu kwa sababu gani? Mungu akishaongea watu wanapumzika. Mungu akishakunenea mambo unapumzika. Akishakuponya unapumzika. Kila ukihitaji tu, kama ni kazi umepata unaachana na Mungu. Kama ni muujiza umepata unaachana na Mungu. Hatujui namna ya wewe kufuatilia. Sasa Mungu amemwongelesha nabii wake ya kwamba the position you are itachukuliwa na Elisha. Na amejua kwamba Elisha will possess my position. Elisha ndiye atakuwa mrithi wangu. Na ameenda amemgusa na upinde wa vazi. Lakini Elisha alipoguswa na ile upinde wa vazi, kuna kitu kiliingia ndani yake. Kuna ufahamu uliingia ndani yake. Na huo ndio tumekosa leo. Unaweza ukatembea na mtu ambaye Mungu anamtumia, lakini kwa sababu ya familiarity na ignorance ukaishi maisha ya kawaida. Unaweza ukaona Mungu akimanifest katika ukuu mwingi, Lakini kwa sababu ya roho ya familiarity na ignorance ukaishi maisha ya kawaida. Unaamua kufanya kile tu unaamuaga. Hakuna siku unaweza ukaamua ukaleta mabadiliko kwa anga yako. Na ndio maana kuna watu wengi ambaye Mungu alikusudia waweze kurithishwa vitu vikubwa na watumishi wa Mungu, lakini wamekosa those chances, zimeenda na watu wengine. Yesu akasemaje? Akasema watatoka mashariki, kaskazini, kusini na magharibi, na watakuja watakaa na Abraham na Yakobo na Isaka, lakini wana wa nyumba hiyo watalia na kusaga meno. Ni nini wamekosa? Hakuna kitu wamekosa, lakini kwa sababu ya familiarity na ignorance, so urithi wao utaenda na watu wengine. Hallelujah. Praise be to the Lord. Kumbuka Mungu akimwambia Elijah, pitia Damascus, umpake mafuta, upake Yehu, upake Hazaeli na upake Elisha. Si kwamba hakuwa na wana wa manabii, alikuwepo na watu chini yake walikuwa wanaitwa the sons of prophets. Lakini Mungu hakuona mioyo yao, alijua kwamba their hearts are not ready. They are not ready to receive whatever belongs to them. Hawako tayari kupokea kwa nabii, hawako tayari kupokea kwa mtumishi wa Mungu. Na ndio maana Mungu akatoa jicho lako kwao likapelekwa kwingine. Akasema, akaangalia mtu aliyekuwa analima. Mtu aliyekuwa analima ni mkulima, hakutarajiwa kuwa a prophet. Hakuwa na maono ya kwamba I will be a prophet. Hakuwa na maono ya kwamba I will follow a servant. But maono yake ilikuwa kwa mimi nitakuwa mkulima na nitapanda mimea na nitauza na nitalisha jamii yangu. Lakini kwa sababu alikuwa mkulima, lakini kama Mungu aliangalia katika ukulima wake, alikuwa na bidii ya kufuatilia ili mimea imee. Alikuwa na bidii ya kufuatilia ili watu wapate mazao. Alikuwa na bidii ya kufuatilia kile alichokipanda. Mungu akasema kama anaweza kuwa na bidii na vitu vyake, nikimweka kwa position yake, yangu pia anaweza kuwa na bidii. Haleluya. Leo nahubiri afu nakuacha uombe afu nakuacha uende nyumbani. Sikuombe. Nataka ufuatilie kwa maombi. Hata mimi nachoka kuombea watu ambao hawabadiliki. Umenielewa? Praise the Lord. Kwa sababu siwezi nikafanya kazi ya kujaza maji gunia na hakuna siku litajaa. Lazima tuelewe Mungu tunayemtumikia ni gani. Ujue nguvu ya kufuatilia. Shida nyingi ni zile watu wamerebel kile wameambiwa. Matatizo mingi ni yale watu wamerebel yale walipatiwa. Unapatiwa instruction, una rebel instruction. Praise be to the Lord. Sasa Elijah, maandiko yanasemaje? Aligusa, lakini mguso ule kwa maisha Elisha mkulima haukuwa kawaida. Lakini wana wa manabii wamekuwa wakiguswa na kuwekelewa mikono, lakini kwao ilikuwa ya kawaida. Na ndio maana hawakufunguka moyo na macho kuelewa ya kwamba huyu mtu tuliye naye ni wa namna gani, huyu mtu tunayetembea naye ni wa namna gani. Kuna mtu unanielewa hapa? Praise be to the Lord. Rudi kwa neno, maana neno ndio kitu cha maana leo. Praise be to the Lord. Sasa maandiko yanasema baada ya hapo, sikia, twende mpaka pale mwisho pale Elisha turudi juu yake 20. Naye akamwacha. Tuendelee, turudi nyuma 19. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima mwenye jozi za ng'ombe 12 yake mbele yake, naye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye akatupa vazi lake juu yake. Vazi linasimamia mantle, anointing. Vazi linasimamia the grace. Alipopita karibu naye akalitupa likagusa. Ni wangapi pasa amepita karibu naye na akakuwekelea mkono na ukaona manifestation katika maisha yako? After kuona hayo mambo yote Mungu amekutendea, ni hatua gani umechukua? Sikia huyu mnabii, huyu mkulima, hata hatukuambiwa pasta wake ni nani.
Hatujawahi ambiwa Elia alikuwa kwa pasta wake ni nani. Tuliambiwa tu alikuwa analima na jozi 12. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasemaje? Naye akawaacha ng'ombe akamfuata Elisha mbio. Baada ya kuguswa na lile vazi, baada ya kuona ile neema inayofanya kazi ndani ya yule mtu, akaacha jozi yake akakimbia mbio, akasema nipe ruhusa na kuomba nibusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Haleluya. Baada ya kuguswa na lile vazi, akamkimbilia Elisha, nipe ruhusa ili nifanye nikawabusu baba yangu na mama yangu ili nikufuate. Elijah hajamwambia Elisha ya kwamba you will possess my position. Ni vazi amemgusa nalo. Haleluya. Lakini hajamwambia kwamba wewe ndio Mungu amesema. Lakini mguso ule uleta tofauti ya maisha ya Elisha. Akajua this man is not just a simple man. There is something iko ndani yake ambayo inaweza kubenefit maisha yake. There is something iko ndani yake inaweza kuleta a change in my life. There is something iko ndani yake inaweza kunipatia progress kimaisha. Lakini hakutake for advantage ya kwamba kwa sababu kuna kitu ndani yake basi wacha nitumie tu aniombee. Alisema wacha niende nikabusu baba yangu na mama yangu, alafu nije nikufuate, nipe ruhusa. Tena anaomba. Hajawahi kaa chini ya Elijah. Baada ya kuguswa anaanza kuwa ana humble himself to a man, mpaka hataki amkosee kwa kuondoka pasipo kumwomba ruhusa. Ni watu wangapi leo kanisani hata wakiwa wanahama kanisa wanatoroka bila kuaga mchungaji wao, alafu you expect kule unaenda utabarikiwa? Semeni amina. Hiyo ndio inakula watu wengi, na ndio maana utaishi kuhama kule, uhame kule, uhame kule, uhame kule. Lakini kama hauna protocol ya mbinguni kwa maisha yako, mbingu vile inataka ufanye ni kazi bure. Maana kila mahali Mungu alikuweka alikuwa amekuassign, na wakati anatoka lazima muagane naye. Hawezi kutoroka nyumba ya landlord pasipo kumwambia, kumpatia notice. Mwambia sasa naondoka hii nyumba yako, naenda kwa nusu nyingine. Sisi Wakristo tuko na maajabu sana. Hata wafanyikazi wanaombaga retirement, wanaandikaga retirement, lakini Wakristo, hebu geukia jirani yako, mwangalie vizuri tu, mwambie unasikia hayo mambo, lakini ama huko tu nangojea basi ataniekelea mkono saa ngapi? Hicho nakwambia ni kitu cha maana sana kuliko hata ule mkono ambao utawekelewa, sababu hiyo ndio imeua watu wengi kimaisha. Hiyo ndio imeua huduma nyingi za watu. Watu wamebakia kuwa wa kawaida tu, washirika wa kawaida. Anamwambia nipe ruhusa niende kaombe nimbusu baba yangu. Hajawahi kuwa hata mshirika wake, lakini kulingana na ile kitu ameona, he honor him. Anajua kwamba this is the man who can change my life. Na ndio maana unakuta honor, it brings change to every believers. Ukiona the grace, ukiona the mantle, ukiona your leader, maisha yako yanabadilika. Hata si lazima akuombee. Anaweza akapita tu na ukapona. Anaweza akaongea ukapona. Message akakuandikia God bless you na ukapona. Kwa sababu gani? You honor the grace. Honor inakujaga na vitu vyote iliyobeba. Lakini dishonor ina block kila muujiza ambao ungestahili kupokea. Sasa huyu mzee akamwambia Musa, hata nani akamwambia nenda urudi. Na nini niliyokutendea? Sijakutendea chochote mimi. Hiyo okay, nenda urudi. Mimi nimekugusa tu, nenda urudi. Lakini kuna kitu ameona. Sasa angalia, ninaposema nguvu ya kufuatilia. Ndani ya moyo wa Elijah anajua kwamba this man will atapokea urithi kutoka kwangu. Yeye ndo atakuwa inherited katika the position ambayo ni, lakini hajamwambia. Hajamwambia. Maana kwa sababu gani? Akimwambia huenda ikawa ataanza kuishi maisha ya kawaida. Na ndio maana unakuta vitu vingi hata wachungaji hawasemaji wa washirika wao. Kwa sababu gani? Anaangalia huyu mtu nikimwambia huenda akatoka katika mwelekeo.
Na ndio maana wananyamaza wakuone upasiu mwenyewe. Si kwamba hajui, anajua. Ukisoma 2 Kings chapter number 2 verse number 1. Sasa hapo ameshaondoka, ameenda kaaga, ameanza kumfuata nani? Elisha. Elijah aende akamhudumie. Sasa wameenda, wamesafiri, ikawa hapo Bwana alipokuwa karibu kumchukua Elijah mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, alipokaribia kumchukua, hatujaambiwa amemfuata kwa miaka mingapi, hatujaambiwa amemfuata kwa siku ngapi, miezi mingapi, lakini kumaanisha alikaa naye mpaka ikafika karibu sasa Elisha kuchukuliwa. Maana hangeweza kuchukuliwa kabla Mungu hajamprocess Elisha kuweza kukua na stability ya kukaa katika ile position. Kumbuka huyu mtu ametoka kuwa mkulima, hajawahi serve mahali popote. Sasa Mungu amemuinua akamconnect na Elijah. Wakati anapomserve kuna vitu alikuwa analearn kwa Elijah, kuna maisha alikuwa anajifunzisha, alikuwa katika university ya kiroho. Wakati anatumikia Elisha alikuwa tayari analearn vitu. Today kwa nini tunashindwa kupokea the grace ama the mantle? Kwa sababu believers wengi hatutaki kuwa kusubmit, hatutaki kusubmit under the authority, hatutaki kutawaliwa, tunataka kujitawala. Na ndio maana mwokovu anaokoka anaingia kanisani, wewe unataka kujitawala, hautaki kuingiana na kanuni vile zinavyostahili, unakujaga na idea zako, na ndio maana unashindwa kupokea. Na mimi naona hii roho ilikuwa na wana wa manabii, walipoanza kuprofesai tu, walipoanza kufunuliwa, wakaanza kumuona Elijah kwenda hana maana yote tena, sinaweza nikatabiri. Hivyo ndio ilivyo. Mshirika ukiinuka kidogo tu kemee pepo atoke, basi hata pasa hana maana kwako. Hata mimi natumiwaga na Bwana, Hata mimi nina upako, haleluya. Hata mimi naweza nikaomba, naweza nikajifanyia mwenyewe. Na ndio maana kuna wakati uko unapenda kusubmit, unapenda chochote ungeweza kufanya pasipo ushauri, lakini kwa sababu sasa hivi umegrow, una misuli yako, unajiamulia tu. Hata mimi si Bwana ananitumiaga, si Bwana anakuonyesha. Anakuonyesha kwa njia ipi? Maana kuna channel amepitia ndo akaanza kukuonyesha. Niambie hii taa vile inawaka, alafu ukisema si hata naweza nikawaka, alafu disconnect kwa waya. Sasa mimi naweza nikawaka. Alafu itoe waya uone kama itawaka. Kwa sababu stima iko hapa, alafu tuseme si moto uko hapa ndani, wacha tung'oe waya pale kwa ile main kule juu. Tutakuwa tunajiwakisha. Kila kitu kinazima. Maisha ya watu wengi yamezima. Kwa sababu the moment tulipokuwa na connection na tulipoanza kuona progress kimaisha, progress kibiashara, progress kikazi, ulianza kupata kimapeni kidogo kidogo. Wakati ulipokuja huko na kakitu, sasa hizi zimeanza kuingia. Unaweza ukaweka 1000 upande huu, 2000 upande huu, 5000 upande huu na 6000 upande huu, na nyingine iko kwa account. Hauna wasiwasi. Pastor ataniambia nini? Hata umepunguza jina, umelikata, badala ya pastor sema pastor. Ataniambia nini pastor? Pesa tuko nazo. Nala kile nataka. Lakini kuna wakati ulikuwa hauna kakitu. Hata tukiambiwa tutoe sadaka unanungunika unasema I wish ningekuwa na 10. Haukuwa nazo, uko serious. Tukiabudu kidogo umezama katika kilindi. Hata kulala unalala. Sasa mimi huwa najiulizaga, kumbe kulala kule ilikuwa ni kwa sababu ya matatizo. Maana kama ungekuwa unalala wakati wa maombi, hata sasa ukiwa nazo unastahili kulala. Kama ukoko unalia wakati hauna, hata sasa ukiwa nazo ungestahili kulia. Kama kweli akoko ni roho ya Mungu. Lakini kwa sababu hakuwa ni roho ya Mungu, alikuwa ni roho mtaka vitu. Sasa ashapata vitu, ndio maana hana tena kitu. Semeni amina. Kuna mahali tunasafiri na wewe. Sasa Elijah sikiza, akasema alipotaka kuchukuliwa na Bwana, wakati anataka kuchukuliwa na upepo wa kisulisuli, Elisha akatokea Gilgal pamoja na Elisha.
Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Kumbuka kumwambia kaa hapa kumaanisha Elisha sasa amequalify, anaweza akajisimamia. Na ndio maana Elisha anafika mahali anamwambia kaa hapa sasa. Lakini hapo mwanzo tulikuwa tunaambiwa amwambie akae, walikuwa wanaambatana naye. Lakini ikafika mahali akaona huyu mtu anaweza kujisimamia. Ni Elisha ameona. Lakini Elisha bado hajaona. Na ndio maana hata pasta wako akiona, wewe usitosheke na kile ameona, endelea kutafuta huyo Mungu. Akamwambiaje? Sikia mstari wa 3. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha, yani sitaacha kufuatilia. Sasa hii pasta wako akikutangazia, akikwambia sasa pumzika usiombe, mwingine anasema hallelujah, thank you Jesus, Bwana ameniona. Pasta aseme hatutakuwa na ibada sasa hii, hakuna mkesha, msikeshe. Kuna watu watasema hallelujah, mbingu zimejibu maombi. Hakuna mtu anaweza akasema hapana, system ya maisha yangu imezoea maombi pasta. System ya maisha yangu imezoea ibada. System ya maisha yangu imezoea kumtolea Mungu. Kwa hivyo siwezi nikaacha kufanya kile Mungu anataka. Daudi anasemaje? Anasema sitaacha kumwombea mwanadamu, watu, kwa sababu nisipoomba namtenda Mungu dhambi. Anaelewa maombi ni mission Mungu alimuitia. So akiisimamisha, asipoendelea kufuatilia, atakuwa anamwasi Mungu. So Elisha anamwambia Elijah, sitakuacha uishivyo Elisha na Mungu wako aishivyo. Sikia anasema, Elisha akasema kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, bado ukiwa hai sitaacha kukufuata. Ni wangapi wameacha hata pasta zao wakiwa hai? Oh, kumenyamazwa leo, hakuna amen. Afadhali kusipatikane amen kabisa. Kusipatikane. Maana amen zingine huo za unafiki, hazina matunda. Wacha hii isipatikane amen. Tuendelee na safari na wewe pole pole. Na asante, hiyo amen ndo naitaka sasa ya safari, sio ile ya ninio. Basi wakashuka mpaka, akamwambia aishivyo sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii walikuwako Betheli. Betheli palikuwepo na sons of prophet walioinuliwa na Elijah. Na ndio maana Mungu anamtuma tena pale pale ambapo alikuwa ameinua watu. Rudi kule ujionee vile wanavyo behave. Rudi kule ujionee vile wamezoea. Basi wana wa manabii walikuwepo Betheli, wakatoka kuonana na Elisha. Hata si wanamuona baba yao wa kiroho Elijah, wanamuona Elisha mtoto anayefuatana na nani? Haleluya. Yaani hawako tayari kukutana. Nabii wao hajakuwa karibu na wao, lakini hawana haja na huyo nabii, maanake wako na kipawa, wanaonyeshwa, wameshafunuliwa. Wacha twende kwa yule ambaye hajafunuliwa. Wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo? Bwana wako hajakuwa tena bwana wenu. That's why unakuta kuna washirika wanasema yule pasta wenu, na ni mshirika hapa, pasta wenu, na yeye anaendaga hiyo kanisa, pasta wenu. Pasta wenu anasemaje leo? Na ni mshirika. Yuko kwa hiyo kanisa, ana expect hiyo madhabahu imhudumie, ana expect hiyo pasta awe baraka kwake na kwa jamii yake na familia yake, lakini anamrusha kwa wengine, pasta wenu. The more unarusha pasta wenu kwa watu wengine, hata vitu vyote ungelivipata vinaendaga kwa hao watu, vinaondoka kwako. Na ndio maana kuna watu wako kanisani, lakini hakuna siku watawahi pokea urithi wa pasta wao ule ambaye Mungu amekusudia. Na ndo hao watoto waona wa manabii. Afadhali kuwa na washirika wanaokufuatilia kuliko kuwa na watendakazi Walio na vipawa lakini hawakuheshimu. Hawa wana wa manabii wako na vipawa lakini hawaheshimu baba yao. Atachukuliwa leo, wameshafunuliwa. Sikia vile anawajibu. Asiwe mkubwa wako. Akasema naam, najua. Nyamazeni. Ukitaka kunyamazisha watu kama hao ni hivyo tu. Najua, nyamazeni. Sitaki historia zenu tena, kwa sababu mimi ndio najua nafuatilia nini. Nguvu ya kufuatilia. Wataka kufika mahali Mungu alitaka, fuatilia. Na katika kufuatilia kuna opposition. There are people who will oppose you. Wakati unafuatilia kusudi la Mungu, kuna watu watakuoppose. Wakati unafuatilia unabii wako utimie, there are people they will oppose you. Utakutana na watu waliokomaa kiroho, lakini wamekaa kama mkoma, hawajakomaa kiroho ya kimbinguni, ni kiroho tu ya kiduniani. Wao ndo wanasemaga si ndo founder wa hii kanisa, si ndo tulianzisha na huyo pastor, si ndo tulimuona akija. Yaani wanakuambia mambo kama hayo, lakini hakuna kitu wamemachua katika roho. Hawana wada, hawana chochote, wako tu ni mdomo na mazungumzo na kuvunja watu moyo. Wana wa manabii hawako kufuatilia, hawako kudiscourage. Salimia mtu, mwambie hawa watu tumewaacha wako mpakani Garissa, huenda hata wakashutiwa na Al-Shabaab. Haleluya. Sijui ni Garissa wapi, inaweza kuwa ni Garissa hapa hapa Kilifi, huwezi ukajua. Tuendelee. Elisha akawaambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii walikuweko huko Yeriko. Yaani kila maeneo Mungu alikuwa anamtuma Elisha, alikuwa na watu aliokuwa amewainua, sons of prophet. Lakini these sons of prophet walikuwa rebellious, maana hawakujua nguvu ya kufuatilia. Walikuwa wameshafika. Kwa sababu tuna vipawa, kwa sababu tushapata kazi, nishaponywa magonjwa, nina wasiwasi gani? Ya nini kufatafata? Kwa sababu nishainuka, nishaolewa, nishaoa, nishapata yule mtoto nilikuwa nataka, ya nini kufatafata? Wana wa manabii, afadhali kuwa na wanafunzi wanaokufuata kuliko wenye vipawa wanaokutokuheshimu. Je, unajua ya kuwa Bwana wako ataondolewa? Tena wana hiyo hiyo statement. Ndio ujue kwamba these are spirits. Zilikuwako kule alikotoka, sasa zimekuja hapa Jericho. The same spirits. Unajua Bwana wako amefunuliwa, wako na vipawa, ataondolewa kwako leo. Asiwe mkubwa, akawajibu the same word, najua, nyamazeni. Sikia 5, 6. Elisha akamwambia, tafadhali kaa hapa, Bwana amenituma niende Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaenda mbele wote wawili. Anamfuatilia tu. Basi watu 50 ya wale wana wa manabii wakaenda wakasimama, wakawakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Wako mbali, hawataki kuwa karibu karibu na huduma. Wao wanakaga wanasemaga tuone kama itafanikiwa. Watu wasiokuwa na roho ya kufuatilia wanakaaga mbali na kusemaga tuone kama itafanikiwa, tuone kama itafanikiwa, tuone kama ile kanisa itajengwa, tuone kama yule pasta atapenya, tuone kama maombi yake atajibiwa. Lakini maandiko yanasema walikuwa nani? Elisha, he knew how to pursue. Alielewa nguvu ya kufuatilia. Ukitaka kufanikiwa na kufika mahali Mungu alitaka, elewa nguvu ya kufuatilia. Na katika kufuatilia kuna kitu kinaitwa opposition. Kuna kitu kinaitwa opposition. Watu watakuoppose. Watakuoppose, wakikuona wamekushinda kwa maneno, watakaba, watakutenga, watajitenga na wewe. Na hivyo ndivyo Yeriko waliposhindwa. Kule kwingine Bethel waliposhindwa kwa maneno, Ilipofika Jordani walijitenga na wewe. Unaanza kuona upweke kimaisha. Unaona watu hawakushughulikii. Unaona kumbe watu wanakutenga tenga, wanakuhepa. Wewe endelea kufuatilia. Nasema endelea kufuatilia. Maana kutengwa it's the will of God. Hata Mungu mwenyewe amesema tokeni katikati yao, mkatengwe nao. Ikifika process ya wewe kutengwa, watu wanakutenga, wanajiondoa kwako, elewa kwamba Mungu ako karibu kukufanyia muujiza. Kwa sababu Mungu hataruhusu kuleta vitu vyake kwao ukiwa umekuwa surrounded na watu fake. Na ndio maana ukiona watu wanakuondokea, juu ya kwamba Mungu yuko karibu na kukupatia hazina zake, ili msikule na waharibifu. Kuna watu tunasafiri na wao. Elisha akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akalipiga maji, akayagawanya huku na huku, na hayo wawili wakapavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akawaambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo, nitakuondolea, nitakutendea kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yangu. Sikiza vile anamwambia. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hutalipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia endelea kufuatilia mpaka mwisho. Maandiko yanasema watakaokoka mpaka siku ya mwisho, watakao amini mpaka siku ya mwisho, hao ndio watakaookolewa. That means ya kwamba kufuatilia hakunaga non-stop. Hakunaga stop. Ni non-stop. Unafuatilia hivyo. Sasa maandiko yanasemaje? Baada ya kukaa hivyo, tuendelee hapo 11 tuone. Hao ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, na Elisha akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. 12. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, wasimuone tena kabisa. Akishika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande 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 viwili, kisha akaliokota lile vazi la Elisha alilomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukwamie hapo. Tunaona maisha ya Elisha, anafuatilia nani? Anafuatilia Elijah. Elijah hajamwambia Elisha kwamba the position ambaye nipo Mungu ameniambia nitakupatia. Lakini kuna vile alivyomgusa, kuna vile alikutana na uwepo wa Mungu na akaona this man, ninapoendelea kufuatilia kuna vitu ninaweza kupata. Kuna vile ulikutana na mtumishi wa Mungu akakwambia mambo kwa kuhusu. Hayo mambo hayakuja automatic. Hayo maombi alikuombea hayatakuja automatic. Ule unabii ama ile ndoto uliyoona haitakuja automatic. Baada ya wewe kuchukua hatua ya kufuatilia, hapo ndipo utaanza kuona miujiza. That's why there are many believers. Umeombewa na hata Roho akakupatia mwelekeo. Fuatilia ibada, utaona maisha yako yakibadilika. Lakini kwa sababu ya ignorance na familiarity, kutoelewa sauti ya Mungu inavyoongea, mtu ana ignore. Alafu baada ameenda ameingia katika shida tena na kuletea shida zake. Ambia unajua pasa, uniambia nije, lakini nilikaa leo ndo nimekuja. Na siku zile uliambiwa ukuje hukuja. Kwa nini? Nilikaa nilikosa nafasi tu. Kaona nitakuja siku nyingine. Basi huyo ambaye ulimwabudu akuja siku nyingine, si umfuate huyo huyo. Kwa nini unafuata yule ambaye alikwambia ukuje siku nyingine na ukakosa? Hallelujah. Praise be to the Lord. Hayo ndio makosa tunakuwa na. Hatutaki kufuatilia. Hatutaki kumfuatilia Mungu, tunataka kufuatilia vitu vya dunia. Tunaweza kuwa na bidii na vitu vya dunia, lakini kwa mambo ya Mungu tusiwe nayo. Na ndio maana unakuta vile Mungu alivyotuumbia hatuwezi kufuata, hatuwezi kuvipokea, hatuwezi kufika ile level ambayo Mungu alikusudia.
May God have mercy on us. Ukisoma 1 Samuel chapter number 30 verse number 8. Maandiko yanasemaje? Number 8. Daudi akamuuliza Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi utawapokonya wote. Hii ni kipindi ambacho Daudi wameingiliwa na adui wa Amaleki na mali zao zikachukuliwa nyara pamoja na wake wake wawili. Sasa Daudi akaenda kwa Bwana Mungu akamwambia fuatilia. Mungu akamwambia ngojea nitawaleta. Alimwambia fuatilia, utaweza kupokea. Kama Mungu anamkomandi Daudi afuatilie ili apate vitu vyake, wewe ni nani usiyetaka kufuatilia upate kile Mungu anataka? That's why you are missing. Maisha yale ambaye Mungu ako nayo yetu yako kwa mikono yake. Tukianza kumfuata huyo Mungu, tutaanza kuishi yale maisha Mungu anataka. Tutaanza kuona ile miujiza Mungu anataka. Haleluya. Tutaanza kupokea zile baraka Mungu alikusudia the moment tutaanza kufuatilia. Na kufuatilia haikuwa kwa mapengo mapengo. Mungu anajuaga nafasi ulionayo na nafasi ambayo hauna. Yeye ni Mungu, anaona. Kwa hivyo hawezi ukamdhihaki. Anajua huyu ni ignorance na anajua huyu ni nafasi amekosa, lakini moyo wake. Moyo wako ukiwa na tamani, Mungu hujibu tamanio la moyo wako. Kwa sababu anaona huyu moyo wake unatamani kufuatilia, ni vile amekosa nafasi. Angelikuwa na nafasi angelikuwa na. Lakini Mungu mwingine anaona huyu hata akipata nafasi hatafuatilia, moyo wake ni mgumu. So Mungu hupima mioyo yetu, alafu tupatia kulingana na matunda ya mioyo yetu. According to Jeremiah. Ukisoma Jeremiah huko mlango wa 17:9 nakwambia nani awezaye kupima moyo wa mwanadamu? Anasema ni mimi Mungu. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. So Mungu anajua moyo wako ni wa kufuatilia ama ni wa unafiki. He knows. Hallelujah. Ukisoma Luke chapter number 18 verse number 1 to 8, maandiko yanasema kulikuwa na kadhi dhalimu asiyemwabudu Mungu, lakini pakawa na mjane aliyekuwa na haki yake katika huyo mikono ya kadhi. Maandiko yanasema akafuata siku ya kwanza akanyimwa, akamwambia mfano wa ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Akasema palikuwa na hakimu katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki ya adui wangu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, japokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni, asema yule hakimu dhalimu, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia wanaomcha Bwana usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambieni, atawapatieni haki upesi, lakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataona imani duniani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama huyu mama mjane anapewa na mtu asiye dhalimu, what about us tunapofuatilia mambo ya Mungu? Kama Mungu wetu ataweza kutupatia. How can we pursue? Number one, we can pursue through prayers. Kupitia maombi. Unafuatilia kupitia maombi. Usiombe leo alafu umekosa useme basi kwa vile nimekosa wacha nipumzike. Endelea kuomba. Ndio maana ukisoma Biblia katika kitabu cha James chapter 5:17 nasema Elijah akaomba, alikuwa mwanadamu kama sisi lakini akaomba sana.
Akaomba sana. James chapter number 5:17. Akaomba sana. Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia sawa sawa na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. He prayed. Akaomba sana, alifuatilia katika maombi huyo mzee. Hakuomba tu maombi ya kawaida. Sasa wewe umeomba siku moja alafu hujatendewa, unasema ah, mimi nimechoka, I'm discouraged, nimetafuta Mungu. Na ni only 2 hours. Now there are people who are speaking in tongues for 3 months, for 5 years. Na hawajaona, but still wana pursue in prayer. Ukisoma 1 King chapter 18 verse number 42 to 44, maandiko yanasema kwamba Mungu alipomsikilizisha Elijah kwamba mvua inakuja, 1 King chapter 18 42, alipomsikilizisha mvua inakuja, hakwenda akalala. Ndipo Elisha, excuse, basi Ahabu akainuka ili ale akunywe. Na Elijah, turudi 41. Na Ahabu akamwambia Elia akamwambia Ahabu, haya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Mungu amemsikilizisha kwamba there is raining coming. Alafu sikiza. Basi Ahabu akainuka akala, akainuka ili ale na kunywa. Naye Elisha akapanda juu ya mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso wake mpaka magotini. Anaomba. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa ukatazame upande wa bahari. Akakwea akatazama, akasema hakuna kitu, hakuna hata kitu, maombi yako ni bure. Naye akanena, nenda tena mara saba. Akarudi mara saba, anaomba alafu anamtuma tena mara ya pili, anaomba tena amtuma mpaka mara ya saba. Sikia alipoenda mara ya saba, ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu limetoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, nenda akamwambia Ahabu, tandika shuka, mvua isikuzuie. Ni nini kimefanya mpaka mvua sasa inaanza kunyesha? He prayed, alifuatilia kwa maombi. Na ni Mungu amemwambia mvua inakuja, lakini hakwenda akakaa. Sasa wewe Mungu alikwambia utainuka, unaenda unakaa. Mungu alisema utapona, unaenda unakaa. Mungu alisema utainuliwa, unaenda unakaa. Mungu alisema kwamba nitakubariki, unaenda unakaa. Hautaki kufuatilia kwa maombi. Hautaki kufuatilia kutafuta uso wa Bwana. Hati kwa sababu pasta alinitabiria. Sasa niliona maono, niliona ndoto nikiwa nimeenda mbali, alafu naenda sasa huyu ni Elijah nabii. Mungu amemsikilizisha kwa sauti, mvua inakuja. Hakuenda akakaa, alipanda mlimani kwenda kudai kile amesikia. Na akaomba mara ya kwanza, akamwambia nenda kaangalie. Ndugu alipoenda kaangalia, alikuja na maneno ya kuvunja moyo, hata hakuna kitu, hata kawingu lenyewe akionekani, mbingu ni blue. Sijui haya maombi yako kama unaomba yanafika. Ndugu akapiga tena magoti, akainama, akamwambia rudi. Kila jawabu aliloleta, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, alikuwa la kutia moyo. Lakini ya saba alikuja akiwa na jawabu akisema nimeona kama wingu. Tena na kadharau sana, kama wingu kama kamkono. Kama kamkono. Mbingu uone mawingu kama kamkono. Umaanisha ni kiungo gani? Kidogo tu. Kumaanisha hata kama ako kawingu hakina dalili yote. Ni mawingu tu yalikuwa yanapita, labda yamepigwa na kaupepo yakaja akasimama kama kamkono. Lakini Elijah akainuka akasema sasa dalili ndio hii. Na ndio maana naamini hao Waswahili walitoa hiyo dalili ya mvua ni mawingu. Naona walitolea hapo hapo tu. Huo usemi wao. Praise the Lord. Hapo hapo akainuka akamwambia nenda mwambie brother aondoke asizuiliwe na mvua, maana inakuja. Kile nilichosikilizishwa nimekiona kwa ishara. Na ishara nimeiona kwa sababu gani? Nimefuatilia. So there are things if you cannot follow in prayer, ni kazi bure wapendwa. Hata pasa akuombee na kuwekelee miguu na mikono na kuketie, utabakia umeinuka na maumivu na hakuna kitu umepata. Geukia jirani yako, mwambie kuna vitu usipofuatilia kwa maombi ni kazi bure. Lazima uamue. Hii miezi 6 imebakia mbele yetu, 7, 5. Usipofuatilia kwa maombi, kuna watu watamalizia vizuri, wengine watamalizia na mikosi. Kwa sababu shetani pia afurahii umalizie vizuri.
Na Mungu anafurahia umalizie vizuri. Na ili furaha ya Mungu iwe kwako, lazima umfuatilie huyo Mungu. Na ili isionekane kwako shetani apate furaha, ni wewe uache mambo ya Mungu. Uone shetani vile atakupepeta vizuri. Hallelujah. Number 2, how can we pursue? By serving the Lord. Kwa sisi kutumikia Mungu. Kuna vitu haviwezi kufanyika kwako pasipo wewe kuwa a servant, kutumikia Mungu. Na ndio maana Colossians chapter 3 verse number 23. Wakolosai. Naenda haraka tumalize. Tuombe, tumimine mioyo yetu mbele za Bwana. Semeni amina. 3 inasema kwa maana, Colossians chapter 3 verse number 23. Wakolosai 3:23. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kana kwamba kama kwa Bwana wala si kwa wanadamu. 24. 24. Mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnatumikia Bwana Kristo. Sikia vile nasema. Turudi hapo 23. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo. That is about service. Kama kwa Bwana, si kwa wanadamu. So wakati una serve God, ukifuatilia service iliyofanywa kwa moyo na kwa Mungu, si kwa wanadamu, hiyo service inafanya uzalishe vitu kutoka kwa Mungu. Kwa sababu gani? Anasemaje? 24 inasema, na mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Ukiona you are serving God and there is nothing you are getting, that means ya kwamba kile unafanya unafanyaga kwa wanadamu waone. Ukifanya huduma yoyote ili wanadamu waone, hakuna siku Mungu atakulipa. Malipo yako yako kwa wanadamu. Na ndio maana amesemaje? Amesema afanyaye kitu ili mwanadamu amuone tayari ashapata thawabu kwa wanadamu. May God give you grace. Hata nikuwekelee mkono. Mungu akupatie grace. Ufuatilie kusudi la Mungu kwa maisha yako. In the name of Jesus Christ, I pray for you. Amen. Tumpe Yesu makofi. Umeelewa? Do you understand? Tufanye kwa nani? Kwa Bwana na kutoka kwa moyo. Kwa Bwana na kutoka kwa moyo. Sio kwa Bwana tu, lakini hauko, moyo wako hauko hapo. Ndio wengine nikakwambia ukienda kanisani moyo wako hauko huko kanisani. Hiyo kanisa unaenda na moyo wako hauko huko. Na unaenda unafanya huduma, you are wasting your time. Maandiko yanasema hazina ya mtu wapo mahali ambapo moyo wake ulipo. So kuna watu wanaendaga kanisani kujilazimisha tu, naenda tu lakini roho yangu haiko huko. Na unaenda unaimba, na unaenda unatumikia Mungu, na unaenda unatolea Mungu sadaka. That's why hakuna siku utawahi lipwa na Mungu, kwa sababu moyo wako hauko hapo. So wewe unafanya wanadamu wakuone ulienda, si kwamba ulienda kwa sababu Mungu anataka uwe huko. Hallelujah, watu wa Mungu. Serving God. Galatians chapter number 9, number 6, 7, 9, 6, 9, 6, 9, 6, 9, 6, 9, 6, 9. Akasema tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Anasema pursue in service without kuchoka, maana ukizimia hautavuna. So we can pursue the things of the kingdom through service pasipo ku give up. Umefagia, there is nothing. Umekuja umetumikia Mungu, there is nothing. Unafanya huduma lakini hauoni mabadiliko. Haimaanishi uache, endelea kufuata. Na ndio maana tunapata mfano wa mtu katika kitabu cha Luke chapter number 1 verse number kuanzia number 5. Maandiko inaongea kuhusu mzee mmoja anaitwa Zakaria na mama mmoja anaitwa Elizabeth. Walioana, walikuwa wahuduma kanisani. Zakaria alikuwa anafukiza uvumba katika madhabahu, hakuwa na mtoto. Na kukosa mtoto kwake hakumzuia kwenda kufukiza uvumba. Haleluya. Alipursue. Thank you. May the Lord release the grace to pursue whatever belongs to you. In the name of Jesus Christ I pray. Amen. Enda uone Mungu. Zakaria hakuvunjika moyo. Alienda kupursue kufanya kazi ya Mungu. He served the Lord by faith, no matter the challenges alikuwa anapitia. But he didn't give up.
Alisema I will serve. Ikifika majira yangu I will serve. Angalia leo watu wa Mungu vile tunafanyaga. Ukikosa kwanza nyumba ikifungwa tu hata kanisani hauonekani tena. Ati nimefungiwa nyumba. Sasa niende kuhudumu ya nini hata nyumba yangu imefungwa? Simu yangu ya mkopo hata imefungwa. Sasa nitaenda kufanya nini hata Mungu mwenyewe ajibu maombi? Mungu haufanyii Mungu ndo ajibu kile unataka. Unafanyia Mungu kwa sababu alikuumba kwa sababu ya kusudi lake. So asipotenda haimaanishi kwamba haistahili kumwabudu. You still serve him. Hallelujah. Na ndio maana Zakaria, imagine ameoa akiwa binti, akiwa kijana, binti Elizabeth. Wanakaa, ukisoma Biblia imeandikwa inasema hata uzee wao ulikuwa mkuu, walizeeka sana. Imaanisha kwamba walikaa. Hebu tusome hapo alafu niachie hapo, nikuachie uingie katika maombi. Zamani za Herode mfalme Yuda, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, tena ni kuhani. He was a servant of God in the altar of God. Anafanyaje? Wa kikundi cha ukuhani cha Abia, na mkeo alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeth. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiishi katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Hawalaumiwi na mtu, wameishi na Mungu vizuri. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa, na wote wawili walikuwa wazee sana. Yaani wazee wamechapa. Wewe ukifikiri mzee sana, Biblia ikisema sana inamaanisha, hebu geukia jirani yako. Hapa hata hakuna mzee sana. Hapa bado ni majenzi. Ex-Gen Z na majenzi. Hallelujah. Ni 50 60. Lakini ukisikia mzee sana, huyo mtu hana tumaini tena. Lakini still anasemaje? I will serve the Lord. I will pursue in serving. I will still serving. So ilipofika zamu yake, ukisoma tuendelee kidogo. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani, hakuacha, aliendelea kufanya kazi ya ukuhani. Mbona tumerudi tena? Si tulikuwa tumeendelea vizuri mahali tuliachia. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani wakati wa zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi yake ya ukuhani, desturi yake, yani he was a servant. Yeye ilikuwa ni lifestyle yake. Haijalishi ana mtoto, yeye ni mzee sana, ametumikia Mungu kwa uaminifu na hajapata kile anataka, lakini that was his lifestyle to serve God. Alikuwa ana pursue to serve. Kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Kura ikikuangukia uende tumikia Mungu na mlango umefungwa wa nyumba, utakuja? Utaepa. Kura ikikuangukia na biashara yako manispaa umeikusanya, umechotwa, wafikiri utakuja kwa maombi ya kufunga? Uje? Hauji. Kunungunika. Biashara imechotwa ni Mungu gani? Sio Mungu angejua kama hiyo biashara imechotwa, si angeniambia kabla haijachotwa na akazuia watu wasije wakaichota. Sasa nitaenda kumwabudu Mungu gani? Na huyo ndo anaamini ya Mungu ati amuinue. Kama unamfeli ukiwa chini, how do you expect atakuinua juu? Si utamfeli ukiwa huko juu? Ndio maana anakungojea kwanza usimfeli akiwa chini. Geukia jirani yako, mwambie pastor anafundisha. Anasema kura ilipomwangukia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Sikia vile alifanya. Na mkutano yote ya watu walikuwa wakisali nje. Sasa saa ya kufukiza uvumba, saa ya kufukiza uvumba, Akatokewa na malaika Bwana akasimama upande wa kulia wa madhabahu ya kufukiza uvumba, akumfukuzia. Zakaria akamuona akafadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto wa kiume, na jina lake utamwita Yohana. Maana dua yako imesikiwa. This man alikuwa akifuatilia in service and prayer. Maana kufukiza uvumba ni kuombea watu. So Mungu akasikia.
Kuvunjika moyo katika service yake. Ndio maana Daudi anasema sitaacha kuwaombea, maana nisipowaombea nitatenda dhambi. You know this is the service Mungu ameniitia. So if you want to pursue some miracles zinakujaga kwa sababu you are pursuing in service. Kuna mambo usipoanza kutumikia Mungu hayatakuja kwa maombi, kwa kuombewa. Mungu anataka ucommit yourself. Hallelujah. So tuache kukaa tu, alafu nyingine ya mwisho utasuffer. It is through your sacrifices. Lazima umfuatilie Mungu kwa sacrifice. Matoleo. Acha kurukaruka. Kesho umekuwa mwaminifu, kesho kutwa uko mwaminifu. How do you expect God will bless you? Ukisoma 10 Acts chapter number 10 kuanzia verse 1 unampata Cornelius, kwa sababu sadaka zako na maombi yako yamefika mbele za Mungu, yamekuwa ukumbusho mbele zangu. Sasa tuma watu katika nyumba ya Afa, utampata mtu mmoja pale anaitwa Simon, aje akueleze unavyostahili kupaswa kufanya. Palikuwa na mtu mmoja Kaisari, jina lake Kornelio, jemedari wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akamjia akamwambia Cornelius. Akamkondolea macho, akaogopa, akasema kuna nini Bwana? Akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Bwana. Hebu muulize jirani yako, hivi dhabihu zako zinakumbukwaga na Mungu ama zinafika? Kwanza hata kuacha kukumbukwa, huwa zinafika. Maana kitambo zikumbukwe ni kwa sababu zilifika. May God bless. Sijakuwekelea mkono mtumishi. May grace be sufficient upon you. Enda ukutane na mkono wa Bwana na Mungu akupatie neema ya kufuatilia. Amen. Tumefikia mwisho hapo. Hebu muulize mtu, hivi hata zinafikaga? Wacha kukumbukwa. Maana kitambo zikumbukwe ni kwa sababu zilifika. Sasa muulize jirani huyu, zinafikaga? Maana kama ni machukizo na kama hazina uthamana wa Mungu, haziko na value na haziko na kiwango kile Mungu amekusudia, hazifiki. Na kama hazifiki, hakuna siku zitakumbukwa. Tunakwamia hapo.